Unaona mtu huyu alivurutwa, alitolewa kwa uterus by force na madoki.
Manze. Eh. So mtu yaka
Odhani shida hizo kilitokea wapi hapo? So unajua doctor ni mtu ako highly trained na anajua what to do.
hapo unajua trained, eh.
Unajua hii ni maisha ya msee unacheza nayo.
Unajua hapo hivyo labda inaweza kuwa tu ni kisirani yenye doki anatoka nao home. Vile nimesema tu unacheki. Unapata msee ametoka kwake kaa labda amekosana ama kuna kitu imemuudhi home. Anakuja job akiwa na mood mbaya.
Mood mbaya.
So unapata vitu tu anafanya tu anyhowly. Yeye anafanya tu ajali hata anafanya kitu mbaya.
Ndio sasa. Ndio sasa.
Eh.
Lakini tunaona hii si first time tunaonanga madaktari, okay. Madaktari tunaonanga wanakuanga watu wengine wanaanga very I don't care. Sijui kama wewe pia umerealize kitu sana sana ukiangalia hata most of the public hospitals
Unajua huwezi kama mtu unibadilishie mtoi ama unichukulie mtoi wangu bila sababu.
bila sababu.
Kuna tu sababu. Na hizi deal unajua ni vitu zile watu wanajua.
Hizo ndili zinafanyika.
Watu wenye wanadu job hapo kosini wanajua shughuli hii huendelea.
Unaendeleaga.
Hujaionaga wengine wameshikwa hadi wakiwa kwa process.
Lakini tumeona liona hiyo clip ilikuwa very traumatizing.
Ilikuwa painful.
To me niliona hiyo clip ilikuwa na haifai.
Haifai.
Sisi as a country, as much as your future generation, unajua mtu mmoja wose ushamwabot sasa na yeye ndo labda the next president of Kenya atakuja kuwe preso.
Yo, what's up guys, ni aje Nikolo hapo hivi na kwa street bado Nikolo wa Creative Television. Hapa hivi ni home of stories. Ukiwa na story hapo hivyo unaweza come to vibe. Alafu bado tunasemaga kwa wale maviewer wetu wenye wanakuwa wametutambua daily. Manze tunapiga shukran sana. Yeah man, si ndio?
Yeah, what's up fam? Ni kama kawaida Bwenya hapa Pinches na co-host manze. So it's another day, it's another episode of the Creative TV podcast na karibuni sana kwa mafans wetu manze. Tuko tumeenda away kidogo lakini tumerudi manze.
Jo, lakini tumerudi na weather imekuwa itilafu mjamaa.
Sasa weather Nairobi imekuwa ni fridge manze. Nairobi sasa imekuwa ni fridge, imepenyesea kama unampoa.
Unaumia mbaya.
Unaumia mbaya.
Alafu ushatembeaga tao ile masaa za jioni hivi. Unapataga kwa machoche zingine kaa pale hivyo ukipita Luthuli.
Kupita Luthuli hizo area.
Hizo Luthuli. Unapataga kuna majamaa huku wameweka majacket. Alafu anasema so ama mia so mia.
Mia so.
Ushaendaga kuokota jacket hapo?
Nisha na kokota jacket afu naambiwa ni 200.
Sasa huyo jamaa kuna vile usemaga mia so. Akisema mia so anamaanisha ni 200.
Mia so.
Wewe ukiwa pale hivyo kwa street unadhani jamaa anasema ni 100, si 100.
Lazima nasema so. Unajua lugha ya mtumba lazima ujue.
Lazima ukuwe na style tofauti ya kuwashika.
Hata ukienda pale Gikomba useme ukiambiwa kiatu ni dhao ikwangi dhao. Unaambiwa ni jil. Lakini sasa wewe hujui lugha, wewe hujui lugha ya Gikosh, hujui lugha ya mtumba, unapigwa kiboko manze.
Kuna siku hadi nimejipata Gikomba ile side huko chini. Kuna nguo zilikuwa zimewekwa hapo kwa nini castle tu fulani hivi. Alafu jamaa alikuwa anasema tisho moja ni kobole.
Niko bole.
Buda alienda nikokota matisho kadhaa.
Matisho kadhaa, unadhani 5 bob, 5 bob.
Nikaenda kulipa, kumbe tisho ni chwani mjamaa.
Sinakuwaga hivyo.
So watu wakuwe rada pale mtaa, usilalishe.
Watu wako careful kila pahali, usilalishe hii Nairobi manze.
True that.
Alafu wiki imepelekaje?
Wiki mimi imenipeleka fiti. Naona tu Kenya bado movement bado zinaendelea. Kuna zile vitu zinafanyika fiti, kuna zile vitu zinafanyika mbaya, unaona. So kwa street obvious inakuwa ni kujituma na ni kukaza pia.
Ni kujituma. Ni kukaza pia. Wiki nimeona imekuwa fit, hata tumeona by the way, congratulations to Harambee Stars. Umefika quarters pale hivyo.
Majamaa jo.
Sasa unajua umefika mita 5, mita 5.
Alafu bado unajua hii next ndo nafai kupewa keja.
Si hata washapewa keja already. So ulisema ukifika quarters wanapewa hizo affordable houses.
Ai, one bedroom. Buda. Kwa hivyo watu waingie futa.
Watu wengi futa. Hata nimeona juzi akina Muchiri. Muchiri anachezea nini Ulinzi Stars. Walikuwa wanasema ati sasa hii imefika at a point whereby ukuwapigia simu na private number huwezi shika.
Wazi shika. So unajua.
Wanakuuliza ulikuwa wapi hizi enzi tuko tunaumia. Sasa unajua sasa kama ni football unapata kama wewe ni hiyo first team ya Harambee Stars unapata main box kadhaa.
Inbox ni mingi manze.
Sasa sana madem.
Unapigiwa hadi ex wa Prime Mom jamaa.
Kila mtu ana hiyo do.
Anadai share yake.
Lakini pia tuna pale Austin Odhiambo pia alitetea grau yetu. Unajua hivyo?
Alitetea by the way, alibonga na big man pale hivyo. Grau imerudi.
Alibonga na big man, saa tumeona grau imerudi. So at least the future is bright. Unajua kwa hii young generation ukiwa train vizuri unakuja na kuwa successful kwa maisha.
The future is bright. Mimi unajua
Na hiyo grau pia ndio imetulea, unajua hivyo?
Imetulea. Mimi hadi si nimechezea grau.
Ndio sasa.
So hiyo ilikuwa kitu Fiti kwa Austin manze.
Ilikuwa kitu fiti baze, big up sana kwa Austin Odhiambo. So ulifanya kitu ya maana sana kuambia Urezo. Unajua kila mtu akutana na president anasemanga shida zake. So alipata opportunity mzuri ya kubonga na president, na for the first time ameongelea kitu ya maana sana.
Hakujitetea, alitetea society, community.
Alitetea society. Unajua kani mimi ningeitwa pale kuongea na Urezo, shida zangu milioni 2.
Ungeanza kusema mashida zako mi. Lakini Austin alidecide yenyewe.
Ningeweza kujibonga vile sina mboka nini, nataka kazi, unaona. Lakini yeye alibonga kitu ya maana.
True.
Unajua sasa hiyo grade na serve community mzima. So sisi tunaona happy happy faces kwa watu wana stay Kariadudu, Baba Dogo, Lucky Summer, Kasabuni, Gomongo. At least wao wanajivunia kuona grao yao back. Au sio?
Unajua hiyo grao hata kama ingechukuliwa, hiyo grao manze ilikuwa unaona hizi community zote tuseme vile umetaja Uriadu, kuna Babadogo, Mathare, unajua wanategemea hiyo grao. Hiyo ndio grao peke yake sasa iko hii mtaa yenye inatambulika.
Wanategemea grao yenye tambulika fumu jina hanga big na ni pia iko na space pia.
Inasaidia. Iko na space.
So ilikuwa kitu ya maana sana Austin Odhiambo pale, big up manze.
Yeah man.
Alafu wiki imekuwa kwa na maishu kadhaa. Siko na historia ya Pumwani.
Nimeona manze. Unajua madoki pia masaa ingine wao hucheza ndogo manze.
Manze.
Sijui kunapataga msee anatoka kwake na mahasira zingine ama ametoka na maswara ama ako tu na visirani, anakuja kumalizia kwa innocent person, unacheki.
Innocent person.
So hizo zikuwa gifiti. Niliona pale hivyo kuna mtoi kumbe ilikuwaga the year 2019, si ndio?
Ilikuwa kesi 2019 hiyo.
Ilikuwa kesi ya 2019 but ilirudi ika nini? Ilikuwa hiyo kesi ilikuwa kotini, si ndio?
Ilikuwa kotini bado.
So I think bado ilikuwa inaruliwa na iliruliwa juzi.
Ilikuwa juzi pale High Court tunaona mtu huyu alivurutwa, alitolewa kwa uterus by force na madoki.
Manze. So mtoi
Odhani shida nizo kilitokea wapi hapo? So unajua doctor ni mtu ako highly trained na anajua what to do.
hapo unajua trained.
Unajua hii ni maisha msuri unacheza nayo.
Unajua hapo hivyo labda inaweza kuwa tu ni kisirani yenye doki anatoka nao home, vile nimesema tu unacheki. Unapata msee ametoka kwake kaa labda amekosana ama kuna kitu imemuudhi home. Anakuja job akiwa na mood mbaya.
Mood mbaya.
So unapata vitu tu anafanya tu anyhowly. Yeye anafanya tu ajali hata anafanya kitu mbaya.
Ndio sasa. Ndio sasa. Lakini tunaona hii si first time tunaonanga madaktari, okay. Madaktari tunaonanga wanahonga watu wengine wananga very I don't care. Sijui kama wewe pia umerealize kitu sana sana ukiangalia hata most of the public hospitals. Yani hawezi chukulianga matter seriously.
Kuna harassment. Syria. Unajua pia ni kuchoka manze, unapata doki, unapata we ni doki pale. Mgonjwa amekuja akiwa condition nyingine, hata wewe mwenyewe unamuogopa, unaona. So ni wewe tu unafai kumface, huwezi lenga ngori.
Unamwogopa pia.
So the only kenye hao madoki hufanya most ndo wanajipataga wamefanya kitu mbaya. Anafanya juu imemlazimu.
Ni lazima.
Sasa anafanya tu, unajuaga ushaonaga kitu umepewa kufanya kitu na huko unataka kufanya.
Mungu atakufanya.
Unaifanyaga tu juu bora acha nifanye niondoke. So unapata kesi kama hizo ndo madoki umake nazo blunder.
Niondokee. Juu yenyewe decision kama hiyo doki kuforce mtoi kwa uterus inaanga ni kesi, ni kitu deadly.
But bado unajua naweza sema pande ingine inaweza kuwa client bado unajua anaweza sumbua. Pata kuna client amekuja kuzana ni muoga. Labda hata hajai pitia hiyo experience.
Oh,
So doki unajua atamsaidia kupush ule mtoi.
Kupush ile mtoi. Lakini
The moment unapata mtoi amededi.
okay, to me as much as mtoi amekata kutoka, definitely kama doki uko professional, hawezi kosa namna.
Huwezi kosa namna.
Unajua ikifikia hata point where unaweza push mtoi kwa tumbo by force, then you are not qualified for that job. Unajua hivyo. Juu unajua, okay, unajua life mingi sana sana life mob, hata mi life yangu sasa inategemea doki. Sasa unajua hata sasa ukiwa msick pale, apart from unaomba Mungu wako sasa hapa unafaa kuomba nani doki asicheze flat.
Lazima upite doki. True.
So unapata kila msee anaaminia doctor.
Kweli.
Unaona? Juu doctor unajua hiyo ndio kazi yake, ndio professional yake. Lakini sasa akishindwa akigive up na wewe, David pia inakuja inakuwa tena ni challenge kwetu sisi kama wagonjwa pia. Juu unaona hii si kesi ya kwanza ama ya pili ama ya tatu.
Ni zimekuwa mingi.
Kesi zimekuwa mingi pale, ukienda pale OC, ukienda pale kuna OC zingine sitaki kutaja. Kuna tu OC zao tu unazijua, unapata patient ashughulikiwi vilivyo.
But unajua population pia man. Unajua hizi hosi zetu pia unapataga hosi ni ndogo. Mi kuna time mama akidai kuzaa tuliendaga hosi. Hiyo nayo nili experience. Unapata room ni ndogo lakini unapata wasee wamekuwa wengi hapo kwa room.
Sasa wamekuwa wengi.
So inakuwa ni noma msee. Hata unajua mtoi anaweza zaliwa juu na ile condition yenye iko pale hapo ndani inaweza fanya hata mtoi mwenyewe adedi.
Sasa tuna lack facilities kwa hizi hospitali.
Facilities pia, gava by the way inafaa kushughulikia vitu kaa hizo. Ikuwe hata kama ni room ya kuzaa, Watu kaa ni wengi, labda watu saba kwa room.
Watu saba kwa hiyo room. At least kukuwe na enough space ya
Kuna time nimeenda hadi hosi fulani hapo hivyo, ni vile tu siwezi taja jina. Bana, unapata mtu anazaa hadi kwa floor.
Ni kitu imekuwa kihappen, ni kitu tunaona kwa news.
Umeona kitu kaa hiyo? Mtu anazaa kwa floor, unapata vitanda zimejaa. Anabaki anatandika, hata unapata hizi vitu za kujifunika, hizi mablangeti nini nini haziko. So unabaki kako na leso atandike pale hivyo azae.
Hadi kuna zini nimeonanga, kuna there was a time mkono wangu alikuwa msick, nikaenda kumuonanga pale hosi. Nikapata hadi kuna ward zingine unapata watu wameshikanisha watu wawili. Yaani unapata kwa kitanda moja unapata watu wawili kwa kila bed. So unashindwa huyu jamaa na watu wawili wote, na huyu jamaa pia ako msick, very sick.
True.
Sasa utahospitali mwingine apone na huyu mwingine pia ni msick kama yeye.
Unajua mkishakuwa condition kaa hiyo, unajua hata huyu jamaa mwenye labda aliletwa na ugonjwa wenye bado si strong sana, ana adapt hizi magonjwa zingine, inabaki ni mwili tu inadhoofika tu.
Unaona? Si strong sana. Sasa unajua sasa time gava iangalie mambo ya public na private hospitals sana sana. Unajua private nayo inakuwa expensive, very expensive sana.
Haziko
So unajua ukinipelekwa private hospital, but the private hospital inakuanga mzuri, the best, lakini ni hiyo do ni expensive sana.
nile tu do yao kwa juu.
So unajuanga watu preferga hizi public hospitals, hizi za kanjo. Lakini sasa unapatanga za kanjo ukienda kutibiwa jo unawekwa.
Unapata
Mi kuna siku imeenda pale na homa bana, niliwekwa karibu siku mzima hadi homa ikaisha. Hadi homa iliisha.
sema hivyo nikakumbuka kuna siku manzee nilikuwaga msick, yani kichwa ilikuwa inaniuma, nikatoka nimeenda hosi. Kwenda hivyo hosi nikapata wasee wamepanga line wengi. Unajua walidu nini? Ile mbuku nilikuwa nimebuy, nikaisunda hivi kwa mfuko, nikajifanya nikaa nimepigiwa simu, na hivyo ndio nilitupa kitabu na nilienda.
Ndivyo ndo liendanga.
Juu ukiangalia line jamaa.
Hainanga mrefu.
Unaona.
Mi kuna siku pale kufika mapadawa na naambiwa ni aje, wewe ndio ukamke. Ndio ukamkesho. Alafu unajua pia hizi public hospital pia wanangana namba. Wanangana namba. So kuna namba fulani ikifika, mapatient wamefika hiyo namba definitely, au wengine nyenda to home, tupatane kesho.
True.
So sai time pia madoki pia wanafaa kuwa tunategemea. Unajua hivyo?
Wanafaa kujituma, si ndio?
Wanafaa kujituma. Okay, as much as hata kama ni mganji, lakini hizi fanya sasa ufanye kitu kingine juu labda patient hajasababisha maneno.
Unajua? True.
Unaona pia. Maisha ya mtu nanga, maisha ya mtu, maisha ya msee nanga muhimu.
Inakuwaga ya maana.
That's why unaanga
Unajua mtu akitokaga pale maeria ameenda hosi, inamaanishaga huyu jamaa mwenye ni mgonjwa anakuamini na life yake, ndo maana amekuja hapo umshughulikie.
amekuja hapo hivyo.
So manze madoki wakiwaga pale hivyo unafaigi fanyia mtu kenye unajua hata wewe mwenyewe ukifanyiwa inakuwa fine.
Inakuwa fiti. Alafu pia tukiangalia sekta pia ya payment ya malipo, maybe bill ya OC. Unaona watu wengine unapatanga hiyo saa ya kwenda OC kukaa pia do hakuna, unaona. Alafu pia gava pia ishughulikie mambo na health. Unajua sasa mambo ya health pia inaanga sekta nyingine gava inafaa kuangalia sana.
Gava by the way inafaa kushughulikia. Unajua hata inafaa sometimes inakuwa ni treatment inakuwa free manze.
Kushughulikiwa sana.
Ama gava inakulipia portion fulani. Na wewe mwenyewe unalipia, ama gava inakulipia nusu, wewe unalipia wengine.
Ndio sasa.
Unajua kitu kama nini hiyo health manze, gava inafaa ikuwe inaishughulikia sana design. Wanafaa kuprovidea wasee vitu. Unajua sasa hata kwanza ukienda kwa nini? Kwa hizi nini za gava, unajua hakuna madawa.
Sasa kuna madawa.
Hakuna madawa.
So ukienda pale usi unaambiwa ni aje, wewe ndio tukuyamkesha, ama unaandikiwa dawa unaambiwa enda ununue.
Ndo bai kwingine.
Juu tumeona watu wengi, tumeona tu kama si akina ni wale watu tuseme tu well wishers ndio siku hizi wanasababisha maneno. The likes of akina kama Eric Omondi, hata nimeona juzi jana, nimeona kwa news, nimeona social media pale kuna mother alikuwa na cancer na watu wamemraise over 900,000 aende atibiwe nje.
Manze. Alafu unajua kitu nani, kitu kwanza inanishikishia kwa hiyo story. Unapataga huyu madam vile alikuwaga msiku, ni watu wake walikuwa wanamshughulikia.
Ndio alikuwa anamshughulikia.
But once Eric Omondi alicome through akachangisha do fulani mingi mingi. Unajua familia ili come through.
Ile come through.
Ati hao ndo wanadai wa control hizi do.
Ode wa control hizi do. So unapatanga na kupatanga ku nini na ni noma. Patient akiwa pale usi unapata hiyo bill ya OC, na pia unajua ukiwa pia outpatient pia hautafika bei ya kulipa doki.
Jo inapanda sana. Kweli.
Unajua kusema utibiwe home itabidi kuna utakuwa unalipa doki kama akushughulikie. So utapata pia do pia ni noma. Na pia ukikaa pale OC pia hiyo bed na nini nini Pia ndio hiyo sasa inakuwa ni shida.
Inakuwa ni noma.
So mimi naona as much as gava iko hivi, but hizi shindwa at least wacha hata ma patient Wacha hata tuseme patient akuwa msick, wacha washughulikie kitu fulani 50%, alafu patient ashughulikie 50%, 50% imebaki.
Wajaribu tu kuiangalia. Ikuwe half, half.
Juu sasa hata kupata watu wengi wanalia SHA, sasa ukienda SHA, SHA inashughulikia bedi peke yake.
Eh, noma mjamaa. Na sijui ka ushaiona hizi ngori zenu, unapataga msee ameenda kuzaa, alafu unapata mtoi labda amegeuziwa mtoi, ama mtoi anadanganya tu mtoi alidedi na ameuzwa kwingine.
Hizo kitu tumekuwa tuzisikia from time to time.
Eh. Zimekuwaga mingi design manze inakuwa.
Hadi kuna hizi hosi tunazijua, hadi nataka kumention jina zao, lakini kuna hizi hosi tunajua wenye wamekuwa wakigeuzia watoi.
Lakini hiyo kitu inakuwaga akili ingine mbaya sana juu hakuna vile wewe unaweza kama tumekuja kuzaa na kuna mtu anataka kubenefit na hii mtoi umezaa yuko du.
Mtoi umezaa, si labda umezaa mapacha ama ma triplets na mwingine ana.
Ah, hiyo biz, hiyo si biz fiti bana, hiyo si biz.
Juu unapatanga most of the time unapatanga coincidence. Hata nilipatanga kuna story fulani nilifuatiliaga wale matwins wawili, wasio walikuwa Uganda ama walikuwa wapi, walikuja kwa reunite after 20 years.
Wale wa Waluya walikuwa Waluya eh.
Walikuja kwa reunite after 20 years. Unapata wanafanana the same.
Wanafanana mbaya eh. Kumbe mzazi bana alipigwa boko.
Alipigwa kiboko, aligeuziwa. Hata mimi sijui kama niligeuziwa. Labda hata mimi familia yangu origin ni matajiri.
Ah. Lakini ni hali ya wasee kuhustle. Unajua ndio pate msee anafanya kitu kaa hiyo.
Lakini aliawase kuhustle.
Is either amelipwa. Kuna kitu anafai kupewa after vile akishafanya hiyo shughuli. Unajua huwezi kama mtu unibadilishie mtoi ama unichukulie mtoi wangu bila sababu.
Bila sababu.
Kuna tu sababu. Na hizi deal unajua ni vitu zile watu wanajua.
Hizo ndili zinafanyika.
Watu wenye wanadu job hapo kosini wanajua shughuli huendelea.
Unaendeleaga.
Hujaionaga wengine wameshikwa hadi wakiwa kwa process. Si ndio?
Tumesikia hizo makesi.
Eh, jo. So hizo zikuwagi marada bana.
Hizo zikuwangi marada.
Upata mtu amekuja kuzaa ametegemea, ambeba mtoi 9 months.
We bana.
Alafu unakuja kumbebe.
Unakuja kumgeuzia, unamswitch. Unaswitch, unamwekea mtu mwingine.
Eh, jo, unapata kuna msee alikuwa amekuja kuzaa, familia inataka azae boy na amezaa dem. So the only thing itafanywa pale ni kuexchange watu hiyo. Ushaijua eh?
So nadhani si ni shughuli inaendelea.
Eh, hizo ni shughuli zinaendelea.
Ni mradi. Alafu pia tukiongelea sekta ya watoi, tumeona juzi Geoffrey Mosiria, tumeona alikuta watoi kwa garbage bags.
Jo. Eh. Eh. Lakini wasichana jo wanafanyaga kitu mbaya. Wanafanyaga kitu mbaya juu huwezi niambia wewe siku ulikuwa unaenda kusikia fiti au uko unajua utawahi ball. Unaona, alafu all of a sudden unakuja kukuwa na mind ya ati withdraw mtoi bana. Ikwagi fine. Wewe ukiwa pale hivyo tuseme wewe ukiwa dem hapo madhako angekuwa bot ingekuwaje?
Ingekuwa ni aje?
Eh, au ungekuwa kwa street. So hiyo ikuwagi idea fiti bana.
Jenye ni shughuli imekuwa ikihappen from time to time.
Heri unajua mimi nasemaga heri dem azae mtoi hata kama atalemewa kulea, peleka mtoi children's home.
Children's home.
Si ndio? Eh, atashughulikiwa kuliko manzi kabisa.
Lakini pia iko na procedure yake, unajua kuweza peleka to children's home akiwa na 1 month.
Ai.
Bado mtu nyonyesha mtoi kwanza. Sasa hata mtoi hata kule anyonye hata kitu kama 5 months ndio peleke mtoi children's home.
Eh,
Lakini unajua sisi peleka mtoi kama kuna 1 week.
eh, manze
Sasa 1 week surely utapelekaje mtoi? Lakini tumeona liona hiyo clip ilikuwa very traumatizing.
ilikuwa painful.
To me niliona hiyo clip nikaona haifai.
Haifai.
Sisi as a country, as much as your future generation, unajua mtu mmoja wose ushamwabort sasa, na yeye ndo labda the next president of Kenya atakuja kuwe preso, unajua hivyo sasa.
Kweli. So umekatisa dream.
Lakini ni shughuli imekuwa happen hata ukiangalia Nairobi River pia, hii river ina connect Mathare hadi imepita hivi hadi Korogocho huko.
Zimekuwa kwa most Mathare tu inaitwaga Mathare
Unapata shughuli ya abortion imekuwa ni mob sana, imekuwa ni mingi sana.
Zimekuwa most bana.
Weza we basi zao tuletee.
Za wazae walete.
Weza unipatie basi, mimi nitalea.
Eh.
Lakini kwenye decision mzuri kama dem, kwenye decision fiti. Na pia kama si maboy pia, unajua nakupenda kwa ni challenge kwa maboy pia.
Eh. Kwa madem maboy pia ndo wanafanya hizo vitu zina happen pia most.
Juu wewe unajua ukisharuka ngori, pia itabidi aruke ngori.
Eh, huyu dem ama labda unapata hata unajua unaweza pata hata dem alirepiwa na ana imagine akiza alirepiwa na akapata ball, sasa tena anaenda kuzaa ngori ya kurepiwa inakuwa inasababisha mjamaa.
So uliruka ngori yako kuza kurepiwa tena kwa tena ni noma. So mimi naona as a country, as a nation tunataka maombi.
Lakini Geoffrey Mosiria alifanya kitu fiti. Geoffrey Mosiria unajua anakam kufanya vitu poa poa.
Amekuwa
Okay, tukiongelea bado riba ya Geoffrey Mosiria, kwanza akaunti yake ilibaniwa TikTok.
Lakini si nikali rudi.
Wapi?
Haijarudi?
Hujarudi bado.
Iza jo manze.
Lakini Geoffrey Mosiria penye huko jo, we are deeply sorry for you. Na kama ungekuwa fiti ungefungua YouTube channel basi. Unajua shida ni Wakenya pia. Unajua alikuwa aliripotiwa, karipotiwa, karipotiwa, finally akakuwa ba.
Band.
But unajua TikTok account inakuanga very sensitive sana. So wakiona many people wanajaribu kukureport, pia wanaona kama wewe uko na shida.
Wanamreport. Lakini unajua hata YouTube iko na hiyo ngori. Hakuna mahali safe.
So inafaa mind what you are posting.
So ni a mind vitu wana post.
Juu unajua okay, amedunga dunga wase wengi. Juu kwanza most of the people amedunga ni mabiashara za wase. Kufunga ma strippers club. Unajua huko ndio watu wameinvest sana kwa hizo maklabu.
Jo, lazima
So unajua the moment ukishafunga vitu kama hizo na okay, from time to time ni vitu zimekuwa kwanza kitambo. So kuna matai kuna katikati ya hizi stuff.
Katikati ya hizo stuff.
Unajua sasa ukiingilia shughuli yao na umekuja juzi, watakuhumble, unaona?
Jo, lazima watakukata.
Watakukata pia. So sisi as a nation, we enda na flow.
True. Lakini si naona at least unajua hapa Kenya, hapa tuseme tu dunia.
Enda tu na flow na vibe.
Sijaonaga una mtu mwenye anafanya kitu fiti akapendwa na kila mtu.
Unajua watu kitu wapendangi ni change. Watu wapendangi ku change, kitu inaitwa change. Sasa unaona mabadiliko ikikuja, mabadiliko ikikam, watu kazi yao ni kupinga tu.
Kweli.
I think ni hiyo kuadapt. Unajua sisi as a country tumekuwa poor. Tumekuwa kuna vitu mingi zenye bado hatujaadapt bado. So unapata ni vitu zikikam through, unapata kila msee ako tu kuongea kubongea vitu negative. Hakuna mtu mwenye anabongea vitu positive. Hata tukisema for example hata president akitupia manifesto zake, watu waangalie the good part in it.
Kuna
Kila mtu anaangalia the negative part, the negative part, na watu wanabongea.
mabaya.
So sasa asa kando unafaa kubongea vitu at least vitu positive. Zinasaidia. So watu wache kuogopa change.
Zinasaidia jo.
Kitu Geoffrey Mosiria anafanya, hata tumuone in the last years hakuna mtu amefanya kitu kama hiyo.
Hakuna.
Hakuna kwa kujituma. So hiyo kubaniwa account jo.
Imekuwa hitilafu, lakini si bado anaendelea na mboka.
Amboka lazima ipigwe daily, lakini sasa unajua kupost na kichele, unajua pia TikTok pia kuna vile kuna mlipa.
So kupost ndio imekuwa noma. Oh.
Juu alikuwa na over 1.2 million followers.
Kweli kweli.
Sasa unajua hiyo ni tena ni kichele ingine imezama.
Ina marupurupu. Ko sawa.
Sasa hivi ngoja marupurupu.
So unaweza ambiaje majamaa pale tukiwa?
So mimi naambia majamaa pale nje, naambia madem, hizi sana sana naongelea magaldem. Kila siku wewe kuwa tu careful na mtu wako na vitu mambo mingi. Unajua ni sawa, yes, mnapendana, lakini angalia wewe soma ujamaa wako. Kama anaweza kuweka ni sawa, kama huwezi kuweka pia unajua kuangalia red flag. Wewe kama dem unaweza jua boy wangu nayo ako hivi na hivi na hivi.
Na hivi.
At least tupunguze cases mingi sana za tunaona watu wanatupa pale kwa garbage bin.
Kwa madaraja.
So unaweza imagine mtu mdogo mwenye hata hana anything, hajafanya, hakuna kitu amedu, tunakota watoi hapa nje.
Manze ajue anything.
So si kitu fiti. Sisi kama as a nation, sisi kama as people of Kenya, watu hawajafurahia hiyo maneno. So pia na pia wale madoki wenye wako pale pia usichukulieni watu pia tu serious pia. Unaona?
Serious tu. Yeah.
Okay, it's not a matter of mtu mwenye ako na pesa ama ana pesa ndiye anatibua wa kwanza. Ni kuokolea tu msee.
Watu wa equal.
Wala tuwe equal because hii maisha ni tuko nayo na ni moja peke yake. Hakunanga maisha mbili, ni peke yake.
True.
So hii maisha tunaishi ni hii peke yake. So akisha lose ni hivyo, hata tena recover, au sio?
Yeah, man. So maboy pale hivyo kwa hii inaenda kwa mayouth wote manze. Ukiwa pale hivyo mtaani, make sure unafanyaga the right thing at the right place. Hiyo ni kitu ndazidigi kusema. Alafu ukiwa pale hivyo dem ama boy manze, make sure unafanya kitu ni right, unaona. So kwa madem manze, kama ni dem mwenye umekuwa ukifanya hizi maabortion manze, we jua kenye unafanyaga ni cut generation ina come. So maboy hapo hivyo usipatie dem ball alafu kuona mruka bana, huyu dem atahangaika sana, si ndio?
Atahangaika mbaya sana.
Na atakuwa na mentality ya kufanya abortion jo.
Ndio sasa.
Yeah, so kwa street watu wajikaze kujituma na siku zote manze. Alafu kuomoka inaga deadline.
Kuomoka na deadline. So kwa leo tumemochivi hadi saa hadi hapa tumefikia, tunasema give thanks manze. Tuko hapa sababu yao manze.
Yeah, man.
So wenye bado haja like, haja subscribe, make sure umehit your bell na ume like, ume follow up, au sio?
True that.
So until next time, God bless.
Jobless.